Wallahi, kama kuna hazina ishike kijana, tenga muda, nenda kwa mzee. Kuna elimu ambayo hauipati darasani wala university yote huwezi kupata hiyo elimu, inapatikana kwa wazee wetu hawa. Na ili muamini hiyo, mimi nimefanya ibada hiyo kukaa na wazee, ni rafiki zangu sana. Mmoja kati ya mzee, na kuachia historia hii kusaidie, mzee mmoja ananiambia Kigoma huko kwetu, anaambia wakati tuko kwa shekhe marhum Shekhe Kiumbe, baba yake na Shekhe Alfani Muhammad Maksud Kiumbe, akiwa kwenye darsa alisema maneno sisi wote tukashangaa. Alisema hivi, akawaambia wanafunzi wake, jamani nikwambieni. Akasema ndio, tuambie shekhe. Akasema sisi leo tuna elimu ndogo sana, elimu yetu iko chini sana sana kabisa. Ehe shekhe, lakini watu wa baada yetu, watu wa uko mbele huko, watakuja watu watakuwa na elimu kubwa sana sana sana, kwa sababu siri ya elimu siku zote haishuki chini, elimu inakuwa inafanyaje? Inazidi. Lakini shehe akasema sisi tutawashinda hao ambao watakuja kuwa na elimu kubwa sana. Sisi leo elimu yetu ni ndogo sana. Shehe akasema lakini sisi tutawashinda. Ishike hii, sisi tutawashinda. Wazee wale wakasema, Sheikh, watuvuruga hivi, sisi leo tuna elimu ndogo? Akasema ndio. Hata wewe shehe wetu? Akasema hata mimi na elimu ndogo sana. Kwa hivyo na siri ya elimu haishuki? Akasema ndio. Huko mbele kuna watu watakuja na elimu kubwa zaidi? Ndio sana, kuliko sisi. Naam. Alafu tutawashinda? Tunawashindaje wakati wao watakuwa na elimu kubwa zaidi kuliko sisi? Akasema sisi tutaijua alifu kwa ufahamu wa kina. Sisi leo tunaijua alifu kwa ufahamu wa kina, yaani wa kina, ufahamu mzuri. Wao wataijua amma kwa ufahamu wa juu juu. Tuseme la ilaha illallah. Sisi wazee leo tunaijua alifu kwa kina, kwa siri ya alifu, namna ilivyo herufi ya alifu tunaisoma alifu bete, tunaijua kwa siri yake. Wao watakuja kusoma mpaka amma yatasaalun, watakuwa, lakini hiyo amma yenyewe watakuwa wanaisoma soma tu amma yatasaalun. Amma ina viungo gani? Ina vitu gani? Ina siri gani? Ina hawasi gani? Hawafahamu. Ndio utaona wazee wetu hawa zamani ilikuwa kama polisi anatumwa akamkamate shehe, anawaza katika kazi ngumu ambayo amekutana nayo ni kwenda kumkamata shehe nyumbani kwake. Kwa nini? Anafikiri kitakachomkuta kule kumshika shehe hatoamini. Anaona shehe, na anakuja kweli. Akifika nyumbani kwa shehe, mlangoni kwa shehe, shehe yuko tu karibu. Mzee, naweza kufuata yeye? Nichukue. Kitakachomtokea pale kwa shehe, askari haamini, atoka mbio, nini? Shehe hajampiga, hajamgusa, shehe anaijua alifu. Wakati mgeni anakuja kumchukua shehe, shehe alisema tu alifu. Unaona hapo kwenye alifu, zingatia hapo alifu, alafu akaachia alifu fanya kazi. Mimi naondoka na huyu mtu au anaondoka yeye anaacha mimi hapa. Alifu, alifu inafanya kazi pale, askari mbio. Haya, mashehe wa leo na tableti tunazo, tunasoma mpaka kwa intaneti. Wazee wetu walikuwa hawana intaneti, walisoma chini tu kwenye mkeka. Haya, lakini hakuna kazi nyepesi kwa polisi kama kumkamata shehe. Unaona? Anakuja shehe, twende. Na ukifanya vibaya unashikwa hadi hapa hivi. Twende. Maana yake nini? Tunamaanisha kwamba zile karama, zile siri za Qur'ani, za hizo herufi wazee walikuwa nazo, wameondoka nazo siri zao, wamezikwa nazo. Tumebakia sisi na ama zetu na ufasaha wetu, nahau zetu, balagha zetu, mbwembwe zetu, lakini Hatuna tunachokijua katika alifu. Tuseme la ilaha illallah. Mimi nilipata kidogo kumegewa na wazee baadhi ya siri za alifu. Nataka katika ardhi yangu hii ya Pemba, kwenye ziara yangu hii, basi japo tumegeane, alifu ina siri gani? Alifu ina siri gani? Ili we mwenyewe hapo ulipo ukaitumia na wewe alifu ikusaidie katika maisha yako ya nyumbani kwako. Na Mungu ameweka ukubwa wake kwenye vitu viwili, ni herufi na namba. Mambo mawili haya, yashike haya. Uwezo wa Mungu ameuweka katika namba na katika herufi. Wanaojua herufi vizuri wakajua namba vizuri waokope sana. Na Qur'ani imebeba ni herufi, Qur'ani imebeba namba. Ukisoma herufi vizuri ukaijua, ukaisoma namba vizuri ukaijua, wewe umepewa kheri kubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nataka tutasoma namba muyaone yale ambayo tumeyasahau, tena mtaona kwa vitendo, ambao ukiyafanyia kazi wewe utabakia na kumbukumbu ya maisha yako kwamba Sheikh Sabas aliwahi kuja akatuambia nini alifu ni nini. Na nikwambia alifu ikoje, nenda kaitumie ili uje uone yale niliyosema ni ya kweli, ni atasdiq au ni atasawur. Nenda katumie alafu uone. Semeni inshallah. Basi mimi naomba niishie hapa, niseme kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika ziara. Huenda nisizungumze msikiti huu tu siku zote, hapana. Huenda hiyo siri ya alifu nikaitoa pengine msikiti mwingine au sehemu zingine, sijajua ratiba imepangwa vipi, lakini ukipata nafasi, ratiba ikisema tutakuwa msikiti fulani, uwezo ukiwa nao tufate hapo, kuna kitu ambacho utakipata. Mimi nataka tuisome alifu, tuisome namba zikoje, tuisome Qur'ani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kusema kwamba ni vitu vya shirki vya kuzua. Nitakupeni vitu ambavyo anasema ni Mungu mwenyewe, ni Qur'ani yenyewe, wala sio mimi nazuazua. Mtaona wenyewe kwamba kumbe sisi tunaacha vitu, tunakimbia kuhangaika huko, kumbe vitu tunaviacha. Ni sawa na kusema unayemtafuta umemwacha nyumbani mwako, unachokitafuta umekiacha ndani kwako. Hii hapa Qur'ani, hii Qur'ani ndio unaohangaika kutafuta afya yako, uzima wako, sijui ugumu wa maisha uliokuwa nayo, mitihani yako, balaa ambazo zipo ndani yako. Unachohangaika umekiacha ndani, ni hii Qur'ani hii. Vipi, namna gani? Ndio siri. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.